Kama Pantev ataendelea kusimamia msimamo wake ambao uko nao, bwana, mimi sianzi na Ahoua, sianzi na Soa, sianzi na Mukwala, naanza na vijana wangu ambao nawaamini, alafu mwishoni nakuja kuwaingiza hao ambao mnasema ni top scorers au ni wachezaji ambao ni top kwa pale Simba wakanipa matokeo. Unamuona Pantev akibadilika au unamuona akiendelea kusimamia msimamo wake? Na kama atasimamia msimamo wake, nini kitatokea?
Kwa nature ya viongozi wetu na mpira wetu ninavyowajua, Pantev kwenye mechi ijayo tu, yani mimi nakwambia kwenye mechi ijayo tu utamuona kabadilika.
Mapema tu. Akiendelea na mfumo ule ule. Anaamua kusimamia msimamo wake sasa. Kwamba nataka uniambie tutaona taarifa kwa umma.
Akiamua kusimamia
Alafu akapoteza au akadraw.
msimamo wake hatakuwa naye Christmas.
Kabisa. Ile
Yani
Unajua bahati nzuri unajua bahati nzuri kwa Pantev ni kwamba kutakuwa kama kuna mwezi mmoja ligi itasimama kuelekea kwenye AFCON.
jingle bell hata isikia akiwa Tanzania. Kuelekea kwenye AFCON.
Kwa hiyo
video Deo, do you think kwamba akiicheza hivi hivi mchezo dhidi ya Stade Malien, si ndio? Labda asiwatumie au kina Ahoua, kina Soa, kina Mukwala, si ndio?
akifungwa akapata ushindi.
Kipindi cha kwanza.
Au hata kama
Either draw tu, sio kufungwa.
yani yakijirudia haya haya, si ndio?
Alafu asiwatumie wale wachezaji mwanzo kwenye kipindi cha kwanza, sio?
Yani yale ambayo yametokea juzi yakijirudia tena, si ndio?
Kufungwa.
Na akapoteza mchezo, I guarantee you Pantev anaondoka Simba.
Sasa hapo Sasa hapo unajua Maila, itategemea na aina ya matokeo ambayo atakayopata.
Sasa unaambia watafungwa.
Kama akishinda story inaweza kubadilika. Akifungwa, akipoteza, garantia ya kubakia inaweza ikawa ni ndogo sana.
Akipoteza.
Yeah. Kwa hiyo.
Kwa hiyo ni ujumbe tu.